Haleluya! Karibu msikilizaji na mtazamaji wangu katika nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa jioni ya leo tuweze kutafakari maneno ya Mungu. Na leo tutazungumza juu ya ujumbe unaosema kuyatenda mapenzi ya Mungu, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21 hadi 23 tutaweka msingi pale. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Neno hili linaonyesha kwamba kutenda miujiza, kutenda ishara nyingi na kufanya kazi ya kuhubiri na kuponya, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, kuimba praise and worship, kuimba kwaya, kufanya kazi zote unazozijua za kiroho haikupi tiketi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali kuyatenda mapenzi ya Baba, kuyatenda mapenzi ya Baba. Kwa hiyo anasema bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndo atakaye katika ufalme wa mbinguni. Sasa swali linakuja, mapenzi ya Baba ni yapi? Au mapenzi ya Mungu ni yapi? Ukisoma katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Tena mahali pengine anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Na hapa anamalizia anavyowaambia ondokeni kwangu, anasema ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kwamba mtu anaweza akafanya kazi hizi zote za kutoa pepo, akafanya kazi hizi zote za kuimba praise, kuimba kwaya, akasifu na kuabudu na roho akashuka, na pepo zikaondoka, lakini bado asiwe na kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Anaweza kuwa mchungaji aliyekuhubiria ukaokoka na ukaishi katika wokovu, lakini siku ukifa ukiwa kule mbinguni utamwona mchungaji akiwa ng'ambo ya pili. Wengi watasema, Yesu yule ni mchungaji wangu. Yesu, that's my pastor Jesus. Yuko upande wa pili, yuko jehanamu na wewe uko upande wa pili, kama ilivyokuwa tu kwa tajiri na Lazaro. Kwa hiyo utamwona mchungaji wako, utamwona yule aliyekuhubiria, utamwona yule aliyekushuhudia akiwa ng'ambo ya pili na wewe ukiwa huku. Kwa hiyo kumbe zile kazi anazozifanya kama haziendani na matendo mema na utakatifu, anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, kwamba tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana pasipo huo hauwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo kutenda, utakapofanya kazi zote lazima kujiuliza, je, nimeyafanya mapenzi ya Mungu? Kwa sababu utakatifu ndio kigezo cha kuweza kumwona Mungu. Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya kwangu mimi. Kwa hiyo lazima tupitie njia ya Yesu Kristo, na ndiye njia ya Yesu Kristo ni njia ya kujikana. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata mimi ajikane, ajitwike msalaba anifuate. Kujikana na kumfuata Yesu Kristo ni kuubeba msalaba. Na kuubeba msalaba ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana yake kutembea na Mungu. Utakatifu ni kutembea na Mungu gizani, kutembea na Mungu gizani, kutembea na Mungu mahali ambapo hakuna mtu anayekuona, lakini uko na Mungu. Unapita katika utakatifu. Hakuna mtu anayekuona, uko sirini, uko mahali ambapo uko peke yako, lakini unatembea na Mungu, unatembea kwa imani. Kwamba Mungu ananiona hata hapa katika giza, Mungu ananiona hapa katika haya maficho. Kwa hiyo unatembea na Mungu kila mahali, huo ndio utakatifu. Kila mahali unapofanya unafanya na Mungu, kwamba Mungu anakuona, kwamba nafsi zetu zisulubiwe pamoja na Kristo. Kwamba nafsi zetu zisulubiwe pamoja na Kristo. Kwa hiyo maana yake umejikana, umejitoa kuwa chombo cha Mungu, umejitoa kuwa kifaa cha Mungu. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna gharama, kwa sababu mapenzi ya Mungu yanaweza kuja na mateso, mapenzi ya Mungu yanaweza kuja na machungu. Kwa hiyo kama uko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni kwamba uwe tayari kupitia machungu na mateso. Angalia watu waliokuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Ibrahimu alikuwa tayari kutii sauti ya Mungu. Angalia aliyoyapitia magumu.
Angalia Yusufu alikuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu Yusufu anauzwa Misri, anakaa Misri katika nyumba ya mfalme kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kukataa kulala na mke wa mfalme. Yusufu anafungwa gerezani kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna gharama. Wana wa Israeli walipotaka kuyafanya mapenzi ya Mungu iliwagharimu kuyafuata mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu anataka waende katika nchi ya Kanaani, ndo ahadi yake. Iliwagharimu kutoka Misri mpaka kufika Israeli iliwagharimu. Daudi ilimgharimu pamoja na kuwa mfalme, lakini kwa sababu alitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu ilimgharimu. Anawindwa kila siku mpaka mafuta wa Bwana. Kumbuka amepakwa mafuta na Bwana, amekubaliwa kuwa mfalme, lakini anawindwa na Sauli kila siku. Amekuwa mfalme, mtoto wake Absalom anamuwinda usiku na mchana, anakimbia ikulu, anakaa porini, mfalme anakaa porini kwa sababu anayafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna gharama. Eliya aliyafanya mapenzi ya Mungu wakati wa Ahabu, aliishi porini. Yohana Mbatizaji anakemea dhambi ya Herode ya kumwoa mke wa ndugu yake, anakatwa kichwa. Yesu Kristo anayafanya mapenzi ya Mungu akiwa msalabani, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu yanakuja na uchungu, anasikia uchungu mkali wa mateso yale mpaka anasema naona kiu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanayo machungu. Kwa hiyo kama tunakubali kuzisurubisha nafsi zetu pamoja na Kristo, maana yake tunakubali mateso, tunakubali kuyakataa yale mazuri ambayo yapo katika dunia, yale mazuri ambayo tunayapenda tunayakataa, na badala yake tunashiriki mateso, tunashiriki, tunakinywea kile kikombe cha mateso cha Yesu Kristo ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kuishi kwa ushindi. Kwa sababu Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Na tena anasema, anatuombea kwa Baba, anasema Baba hawaombei kwamba awatoe katika ulimwengu huu, bali anawaombea kwamba waweze kushinda ulimwengu. Kwa hiyo ni maombi ya Mungu, ni maombi ya Yesu kwamba tuweze kushinda mateso, tuweze kushinda huzuni, tuweze kushinda zile furaha ambazo mara nyingine sio furaha za kimungu, bali tuweze kushinda ile, tuweze kuipata ile furaha ya wokovu na tukaishi katika ile furaha ya wokovu, kama Biblia inavyosema, naomba unirudishie furaha ya wokovu wangu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tutakapo fanya mambo yote ya kiroho, tutakapofanya huduma zote za kiroho, tusiache kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani, na kufanya mapenzi ya Mungu ndio kujikana na kubeba msalaba na kumfuata Yesu kwa maneno na matendo, kwamba maisha yetu mazima yawe na ushuhuda. Maisha yetu hata kule ambako hakuna mtu anayetuona tuwe na ushuhuda. Ili kwamba kwa njia hiyo tuweze kuwa na kibali cha kuweza kumwona Mungu. Mungu atubariki sana katika neno lake hili. Amen.